Unakumbuka kipindi kile ugomvi wa Yesu na wale Mafarisayo? Yaani Mafarisayo walikuwa wanakasirika sana watu wakiponywa. Unawezaje kuponya watu siku ya Sabato? Kwa nini hao watu wasingesubiri Sabato ipite kwanza ndio waje kuponywa huko na magonjwa yao? Kwa sababu imeandikwa. Yaani watu ambao wanasoma neno la Mungu na wamelishika neno la Mungu wako tayari mtu mwingine aendelee kuteseka wakati kuna uponyaji wake kwa sababu tu ya kushika Torati. Ndio ujue kwamba jinsi gani watu walivyo na roho mbaya. Kama wewe usipoyasimamia maisha yako na kumtafuta Mungu wewe binafsi, tambua kwamba watu wana roho mbaya. Na ni hao hao watu ambao wamesoma neno hilo, neno la Mungu, hiyo Biblia wamesoma na wameishika. Yaani ili swala nililozungumza kwamba Mungu anasamehe, nikazungumzia mfano kuhusu Daudi. Napata comment nyingi sana. Anasamehe lakini hujaeleza vizuri ni nini kilimpata Daudi. Alilipia dhambi zake. Yaani kwamba hao watu wanakasirika zaidi wakisikia kwamba watu wengine wanasamehewa bila kulipia makosa yao. Hawa watu wanatamani sana hawa watu waliokosea wakitubu walipie makosa yao, yani wakione cha mtema kuni. Wanasahau kwamba Bwana Yesu alivyokufa pale msalabani alilipia deni zetu, alilipia makosa yetu. Bado wanasisitiza kwamba yeye lazima na wenyewe wakione cha mtema kuni. Hiyo ni roho mbaya na ukatili ambao Mungu hana kabisa huo ukatili. Mungu ni wa rehema, ni mwingi wa rehema. Yaani ukimwendea kweli ndani ya moyo wako unasema mimi kweli nimetubu, nimechoka na sitaki niendelee, nahitaji msaada wako. Mungu anakusamehe na anasahau yale yote. Amesema anakusamehe kwa ajili yake mwenyewe, ni kwa sababu anakupenda. Na kwa kuwa alishaona wanadamu hawa hawasikii, ni waovu tu, wanakosea, wanakosea, ilibidi sasa amtume Bwana Yesu mwenyewe akamalizane na shetani huko. Bwana Yesu alishalipia makosa yetu na deni zetu na hatia zetu. Unasema kipindi cha Daudi, ndio kilikuwa kipindi cha Daudi. Bwana Yesu alikuwa bado hajaja kusulubiwa. Kwa hiyo alipokuja kusulubiwa, tukapata neema ya ukombozi na msamaha wa dhambi, ambapo sasa anatusamehe, anafuta kabisa dhambi zetu, hatudaiwi tena, wala watoto wetu hawatadaiwa. Sijui unaelewa? Nyie wajukuu wa Mafarisayo, yaani mnatishia watu, mnaogopesha watu kwa sababu ya roho mbaya na unafiki ambao umewajaa. Na Yesu alisema nyinyi ni wanafiki ambao mnaosha kikombe nje, ndani yake kumejaa uchafu. Nje hivi ndio mnaonekana kama mmeshika mistari ya Biblia, mnaijua sana Biblia na kuwakosoa watu wengine kwamba hawana haki ya kusamehewa, wakati ndani ya mioyo yenu mmejaa uchafu na hila nyingi. Mshindwe katika jina la Yesu. Na nyinyi wengine sasa, ukiambiwa kwamba umesamehewa, acha kuendelea kufanya dhambi na kuendelea kufanya uchafu, inakurudisha pale kwenye utumwa. Kwa hiyo inakuwa hakuna maana ya wokovu wako. Unasema umeokoka, bado unaendelea kufanya uchafu, bado unaendelea kufanya dhambi. Unafikiri shetani atakuacha? Atakuburuza, atakuburuza anavyotaka, atakuburuza hivi kwenye mavi, atakuburuza kwenye matope, popote anapojisikia anakuvuta hivi. Ndio maana unakuwa mtu kama lizezeta hivi, unafanya mambo ya ajabu mpaka mapepo yanashangaa. Rudi katika mstari, nyooka, fuata yale Mungu anakuagiza. Nakwambia maisha yako hayatakuwa na majuto. Umenielewa?